Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Na siku hii ya leo tupo katika msikiti wa Aqsa maeneo ya Kisauni, ambapo tutaweza kuungana na waumini wa maeneo haya ili kuweza kufungua mwadhini na wao, na pia watupe jawabu la swali letu la siku ya leo. Swali letu la siku ya leo linasema, je, ni vitu gani ama sababu gani inapelekea vijana kutumia mihadarati na ni namna gani tunaweza kupambana na janga hilo?
Miongoni mwa sababu ambazo mara nyingi huelezwa ni kwamba vijana hawana ajira. Hii ni sababu ambayo mara nyingi viongozi wetu huieleza, vijana wetu hawana ajira. Ni malezi bora na misingi ya wazazi waliokosa katika majumba yao.
Kitu kilioko ni kuwa hawa vijana anapoanza kuwa mdogo lazima umsimamie kwa namna yoyote mpaka awe ni mtu ambaye atakuja kuwa mzuri kesho, atasaidia watu.
Changamoto ya kwanza ni idleness, yani ni bila hawana kazi, kitu cha kufanya ndio kinachofanya kwamba wao waingie katika mihadarati. Na suluhisho la hili ni kuwafanyia counseling na kuwaingiza katika utaratibu wa kuwafundisha kazi za mikono yale ya kujisaidia. Maana tukitegemea kazi za kuandikwa katika makampuni, si wote wataandikwa. Ni kitu ambacho changamoto ni tuweke warsha katika misikiti, mahali popote ambacho kwamba kuwasaidia vijana kazi za mikono ili kujimudu wao katika maisha yao.
Mihadarati imechangia sana Kisauni, kwa shauri hakuna ajira. Sasa mambo yamekuwa magumu sana, wanazidi kutumbukia ndani ya mihadarati. Kwa hiyo inshallah, kitu cha kufanyika ni kuwa na shughuli za kufanya. Hiyo ndio inachangia wanatumbukia kwenye mihadarati.
Na mimi pia nimeathirika kwa mambo kama hayo, na sasa nashukuru nime win off, na nawaombea wazazi na community watoto wapate ajira za kufanya. Watoto wakiwa mitaani bila ajira inakuwa matatizo. Watoto sasa wameshazoea starehe. Watoto sasa imekuwa ni changamoto kwetu sisi, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Tuta defense vipi Mombasa yetu? Tuta defense vipi dini yetu? Mungu aibariki taifa. Kila mwaka mashallah wanatupitia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rizeg Ahmad. Leo tuna furaha kubwa kujumuika na wakazi wa Kisauni. Tuko maeneo ya Masjid Al-Aqsa, msikiti mkubwa, na leo tuna furaha sana kufungua mwadhini na wenyeji wa hapa, na inshallah tutakuwa na wao hadi tamati inshallah. Wajazakumullahu khair.
Kwa hakika hakuna lenye mwanzo ambalo hukosa mwisho, na kwa sasa zimesalia dakika chache tu kuweza kufungua mwadhini katika msikiti wa Aqsa maeneo ya Kisauni. Sisi kama kikosi cha Mombasa Maize Millers tumeweza kufika hapa na tutajumuika na ndugu zetu kwa ajili ya kufungua mwadhini kutoka bidhaa za Unga ni Taifa, watengenezaji wa bidhaa ambazo zinakuletea wewe mtumiji ladha halisi. Tupatane tena siku nyingine katika msikiti mwingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Alishe.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Ani TV ya thamani tunawajuza sahihi, jamani tuishikeni, ni TV ya jamii, sana tuitazameni, hakika tutafurahi, hakika tutafurahi.
TV bora na ya
Maadili
inayotupa yaliyo
ya kheri,
Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Yake Ilahi manani yalokuja na nabia, ndo kwa hakika jueni hayo Waletea pamoja tushikaneni, Hajari kuendelea. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.